Hii mwaka haitaisha kama sijaenda, sijajifanya kitu na watoto wangu. Heri kukufa kuliko kuteseka. Sikupenda, heri nifanye kitu tuzikwe. Tuzikwe tuache kukaa hii maisha ya shida. Hii maisha haifai na idai kabisa. Juu nimechoka kulala na wanaume, wamenitumia kuchoya kutosha hadi saa hii sabuni ya kuoga sina. Mimi nimeenda na wanaume wengi sana, wengi sana tena sana. Wengine wamenitumia vibaya, wengine mpaka wananirape mpaka anajichukia tu. Na mimi hata sasa hivi wenye mnaniona nasikianga tu nichukue kwanza watoto wawili wadogo juu wengine walijitoa, nijimade nao. Hata nishaijaribu kunywa mafuta ya taa, hiyo mafuta ya taa hakuna kitu ilinifanya, nilikojoa tu. Ndugu yangu mwenye angekuwa tunasaidiana naye aliuliwa juu ya zile mashida tulikuwa nazo kwetu. Akienda tu kuhustle akauliwa na mob justice. Sana sana unalala na mtu. Kwanza kuna mwingine nimelala na yeye ilikuwa ni Wednesday, alikuwa mpaka ananinyonga. Niko haire haire ndio niache kufikiria hizo haire haire, nikimeza tap tap nasikia tu niko poa.
Ebana, hii ni stori ya Nancy Njambi. Ni mmoja kati ya watu ambao nimekuja nikakutana naye katika mtaa huu ambao unajulikana kama Grogon B hapa Korogocho, na hadithi ambayo itakuelimisha na itakuelezea mambo mengi, uhalisia wa maisha ambayo watu wengi na kina dada wengi sana wanaishi katika mitaa kama hii hapa.
Naitwa Nancy Njambi, nimetoka mtaa inaitwa Koch, Grogon B. Mimi ni mzaliwa hapa, nimelelewa hapa na nimeget watoi hapa Koch. Mimi nimepitia life ngumu sana tangu nizae na nimelelewa life ingine si poa. Mimi hata sikumaliza shule juu wazazi wangu hawakuwa na uwezo. Na penye pamefika mimi nimeishi nimepiga umalaya, Kariobangi, Huruma place inaitwa Mbuthia, Kariobangi ni place inaitwa GM ama Toromwega. Nikienda tao nikisikilizana na mtu, tukienda kwa room ananinyonga ama ananisex, anakosa kunipatia pesa. Na mimi nikikumbuka niko na watu nimeacha home, nasikianga tu niko na uchungu hadi nafika mahali nasikia tu kujimada. Saa zingine muski hata nijimada na nimade watoi wangu na sister yangu. Juu hata mamangu anakuanga na shida ya arthritis na ugonjwa ya sukari. Mimi ndio tegemeo. Mimi watoto wangu wawili hao wa kwanza kwanza sijui kwenye walienda, juu wanaona ile shida niko nayo. Wanaona mimi siwezi, juu hata nasikia tu niko na uchungu, juu hata mtoto wa miaka 3 mimi sasa wanarandaranda na sister yake mwenye ako na miaka 7. Mimi ilifika mahali nikachomekewa, sina nini wala nini, mama ni msick. Mimi natamaningi tu saa zingine niende Saudi huko kwa Waarabu, nashindwa ndaanzaje ama nitafute mtu anaweza nipeleka, nashindwa. Lakini nikikumbuka life ya watoto wangu nashikwa na roho ingine, hadi mimi najiuliza kwani Mungu aliniumba akarudi akanisahau? Juu hata sasa hivi venye mnaniona mimi sina kitu naweza patia watoto, niko na stress, sijui tarehe 12, sijui ndio Jamhuri Day ni sikukuu, watoto wangu wana nguo, sijui watakula nini. Then nikijaribu kwenda kufanya kazi ya nyumba kwa waria, wananilipanga kiwiki 400. Hiyo pesa inisaidii. Ama juu ya kukosa kitu nafanya, mimi kuna msee nilienda naye akaniambia to have sex atanisaidia pande ya watoto na pande ya nyumba hata atanitoa huku. Alinitumia vibaya sana, akanifanya mambo ingine siwezi ongelelea mbele ya watu. Na mimi nasikianga niko na uchungu sana nikikumbuka vitu kama hizo. Alafu kuna mtu alikuwa anataka kunirepia mtoto pia. Hiyo kitu ilinihurt sana. Na mimi hata sasa hivi wenye mnaniona nasikianga tu nichukue kwanza watoto wawili wadogo juu wengine walijitoa, nijimade nao. Hata nishaijaribu kunywa mafuta ya taa. Hiyo mafuta ya taa hakuna kitu ilinifanya, nilikojoa tu. Ikanichoma huku pande ya siri, hiyo sehemu ya siri. Saa mimi naulizanga tu Mungu anaweza tu nihurumia ama nisamehe zile dhambi nishaifanya. Nipate tu kazi, niachane na hii kazi ya umalaya. Juu malaya penye imefika inisaidii. Tena najichukia nikiona familia imenitenga, sina mtu. Ndugu yangu mwenye angekuwa tunasaidiana naye aliuliwa juu ya zile mashida tulikuwa nazo kwetu. Akienda tu kuhustle akauliwa na mob justice. Sasa mimi tu najihurumianga tu, ningetaka tu nisaidike tu, Mungu atende jambo. Na mimi nikipata tu kazi mahali popote tu, mi naweza change, niokoke, Niachane na hii life ya kuhanya juu mimi nimeenda na wanaume wengi sana, wengi sana tena sana. Wengine wamenitumia vibaya, wengine mpaka wananirape mpaka anajichukia tu. Mungu tu atende mambo yake. Alafu kitu ingine, hii mtaa mpaka sasa watu wameniongelelea, wananichukia juu wanaona mimi sijiwezi, wanaona mimi niko ovyo, mimi yani mimi si kitu, mimi si mtu, mimi niko hivi hivi. Plus watoto wangu napata watoto wa watu wengine wanapiga watoto wangu mpaka najiuliza kwani kuliendaje? Ama nilifanya nini? Nilikuwa wapi nilikuja nikakosea God? Mungu tu anionekanie nifungulie njia. Juu hata nilikuja nikachomekewa nikaachwa na kama mattress kamoja, ndiko nalalianga na watoto. Alafu ile place iko poa, nyumba inanyesha kunyesha, najihurumianga tu na watoto. Hata mlango yangu sahi ifungiki vizuri, nafunganga na meza na hizi chupa za maji. Usiku sipati usingizi. Juu huku kwetu si ni place inakuwaga tu iko na hatari zake masaa ingine. Ama saa zingine wale marafiki napata wananipeleka kwa mihadarati, wananiambia tukunywe. Juu nakosa otherwise nakunywa chang'aa ndio nipate usingizi nalala. Unapata mtu hata ameingia kwa nyumba saa zingine, yani anatafuta kitu anaweza iba anakosa. Unapata mtu anataka kunirape, bado nishairepiwa. Enyewe na hiyo nikafichililia tu, but sikupata mtu naweza pe hiyo story yangu, nikanyamaza tu naona God wangu. Mi sasa sijui life ni nini, na sijui maana ya raha ni nini, na pia watoto wangu sijui maana, wajui maana ya raha ni nini juu wameishi wamekula shida. Aya, kuipata wale baba wale watoto, okay, sijazaa na baba mtoto. Yaani hao watoto wangu sijazaa na baba mmoja, ni baba different. Wawili ndio nimezaa na baba mmoja, huu wa miaka 7 ndio nimezaa na baba mwingine, huu wa 3 years baba mwingine. Watu wakinidanganyililia wataniweka maisha mazuri. Kipato kizalia mtu ndiye anakuacha, anaona uko na mashida, anaona wewe sasa umechapa. By the way, mimi sikuangi hivi venye niko, venye mnaona niko, mpaka shida inazeeshanga mtu. Shida inazeesha mtu. Na shida inazeesha. Hata ningetaka kuuliza tu serikali ya Kenya, kwani watu kama sisi walitusahau aje? Mtu kama mimi nilishajaribu kwenda kwa MCA wangu Gomongo, sijaimuona hivi, nikienda napelekwa hivi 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 mpaka nikachoka. Mara naambia ameenda China sijui wapi. Mimi mpaka nikachoka tu, nakujanga tu nakaa kwa nyumba. Na mimi yenyewe penye pamefika. Kwanza hii Christmas inaniuma sana, watoto wangu watakuwa smart, wana kitu wanaweza kula. Wana kitu wanaweza kula. Mimi najiulizanga tu nafanya nini? No, ikifikia ni mahali kama hapo, sikupenda. Heri nifanye kitu tuzikwe. Tuzikwe, tuache kukaa hii maisha ya shida. Hii maisha haifai na idai kabisa. Haifai na idai kabisa juu nimechoka kulala na wanaume. Wamenitumia kuchoya kutosha. Hadi saa hii sabuni ya kuoga sina. Sina sabuni, maji ni kununua, kila kitu ni kununua. Saa zingine niende tu nifanyie mtu tu vyombo, nimoshe tu vyombo. Kama uko kwa waria mshahara watanipatia kesho Saturday 400. Wiki mzima ni 400, na venye unafanya kazi mzito, unaosha manguo, wanakutolea mavyombo kwa kabati, yani ile madharau. Unafanya kazi mzito, unatoka ukiumwa na mgongo. Sasa mimi naendanga na hustle hustle ama kuomba kumi kumi, mbao mbao ndio nipate kitu naweza patia watoto wangu. Na mimi hupika na mawe. Mimi sina stove. Sufuria zangu mkiziona na venye mimi niko naibika, hata mimi nasikianga tu nimeibika. Hiyo ndio kitu imefanya kwanza nitengwa na familia. Plus mamangu ni msick, huyo ni sister yangu ako sick, hao ni watoto wangu wawili walienda na wengine wawili. Kwanza hawa wadogo sitakangi kukaa karibu nao, kila saa mum nibaie nibaie. Mimi natakanga tu wakae kando na mimi juu sina pesa, nasikia vibaya ama nampiga kofi juu sina ile pesa naweza mbaia nayo. Nataka tu akae kando na mimi. Mimi napikanga na mawe tatu. Chai saa zingine ni hiyo sturungi, saa zingine kuna sukari, saa zingine hakuna. Na hii mkate inaitwa anyona. Nikiona wamekula wameshiba, nawaambia tulale. Ama unapata mtoto wangu wanataka kwenda kuona sijui hizi vipindi zinaitwa sijui ni Zora, Maria. Naambia mtoto kalisha mwili kwenyu. Mungu ataleta tu, ama Mungu atanisaidia. Kwanza mtoto wangu wa miaka 7 hushinda akiniambia, mama, Mungu atakubariki. Utapata pesa, utatununulia TV, tutapata kitanda, juu hata penye tunalala maisha tu ni ngumu. Kwanza hiyo nyumba nakaa ilitoka nyoka, imejaa mapanya. Mimi mpaka nashinda hii ni maisha gani juu usiku huwezi lala juu ya kustuka. Alafu kitu ingine, mimi yenyewe Hii mwaka haitaisha kama sijaenda, sijajifanya kitu na watoto wangu. Heri kukufa kuliko kuteseka. Na hii serikali inasahau watu wenye wanakula shida kama sisi. Watutafute tu, watutafute tu mpaka watufikie. Juu si kupenda kwetu. Na kazi ya umalaya penye imefika imetuchosha. Mi pande yangu imenichosha kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Mtoto wangu huyo wa pili ako na 10 years. Sasa nasikia ni chokora, anavuta bangi, anaendanga boma, ameanza kuiba. Kuiba. First born wangu na yeye amezaa. Mimi sijui hadi kwenye anaishi. Sasa mimi nashindwa ndaanzia wapi nimalizie wapi. Mimi yenyewe penye maisha imenifikisha, mimi imenichokesha kabisa. Kabisa juu hadi nyumba inanyesha kunyesha. Na mimi ninaiba na anko yangu, anko yangu saa zingine anitukane, anifanye, yaani aniambie maneno zingine chafu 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 kabisa. Mimi najifungia tu nalia, naomba, naona huyu Mungu hakuji afiki, nasikiaga Mungu achelewi, hufika wakati anafaa, lakini mimi naonanga tu Mungu huchelewa na afiki. Sasa mimi hushindwa, kwani huyu Mungu nilimkosea wapi? Aliniumba nikule shida yote, niteseke nao watoto. Kwanza watoto wangu, viatu ni shida, patipati ni shida. Wanavaanga saa zingine inaitangwa linganisha, natafutililianga. Ama saa zingine nikikosa option naenda boma. Nikienda boma kulingana na venye nimevaa ama venye niko, unapata wanaume wanataka kucheza cheza na hii mwili yangu. Kuna time walikuwa wanataka kunirape. Nikasaidiwa na kijana mmoja tu alinihurumia. Huyo ndio alikuwa wa kwanza alikuwa anataka kunirape. Nikamwambia ki usijaribu, usijaribu. Mimi ni mgonjwa niko na HIV but sina. Ni ile tu nilimwambia usijaribu, yeye mtoto wangu, watoto wangu nimewaacha na njaa na sijui kenye watakula. Yeye ndiye alienda kaongea na hiyo mbogi, wakaniwacha tu. Na hata nikafurahia sana hiyo boma siwezi fika, na hiyo boma inasaidianga mtu sana juu ya kudhora dhora matakataka. Unapata vitu utaokota, unaenda unapimisha, unapata umepima kilo kama 4 ni 20 bob. Hiyo inasaidia pande ya nyona. Unapata tu watu wamekula wameridhika. Mimi usiku kama sasa hivi venye Uhuru alifunguanga curfew, mimi nazungukanga saa zingine nikiacha watoto wangu wamelala, nazunguka nizunguke ili tu nipate nimepata 10 bob, 20, 30 juu ya asubuhi. Nateseka sana kwanza sasa hivi venye mvua inanyesha, hadi hiyo kuwakisha marondo ama natafutililia makuni ni ngumu sana. Na hizo marondo kabla iwake juu penye napikia na mawe, juu ya hiyo baridi ya mvua, moto inaleta shida kabisa, na hata majirani wameshachoka na mimi kabisa kabisa. Ni kuombanga kibiriti. Kuomba kibiriti tu imefanya nikuwe na uadui na watu. Mpaka mimi sasa nimejitenga na kanga peke yangu. Najiuliza tu maswali mingi, najipea tu hopes. No, kitu iko ndani yangu ni kutaka kujiua juu ya shida. Na mimi tamani tu Mungu tu atende, anionekanie. Huu Mungu tu anikumbuke kama Hana. Anikumbuke tu kama Wanaisraeli, Mungu wangu. Juu yenyewe mimi nateseka sana. Na ningetamani sana nikuwe na kajob kangu, ati natoka kama mama wengine, asubuhi naenda kazi, narudi jioni, watoto wangu wako vizuri nawapikia. Wanaona TV kama hiyo juu. Enyewe naweza shukuru Mungu. Naweza shukuru Mungu. Juu hii life imekuwa hard sana. Na ningetaka tu enyewe tu Mungu atende. Mi sijui baraka yangu imefika wapi. Na hii mwaka tu ikiisha Mungu anikumbuke. Na hii jamhuri ikisema ni kufika, sijui ndio tarehe, ndio kesho Saturday ama ni Sunday. Mungu tu akuwe ametenda. Ametenda tu jambo. Watoto wangu wakule smart. Wavae hata viatu zinafanana. Juu wenyewe mimi penye pamefika nasikia tu niko na roho mzito kabisa. Hii maisha inipeleki vizuri, inipeleki vizuri hata. Ningetaka tu je watu wangu na mom na sister yangu na niishi na pia wengine niwapate. Tuishi tu pamoja kama familia, na yenyewe Mungu mimi nitamshukuru. Huyu shetani amenitesa ya kutosha. Mungu wangu anionekanie, anifungulie tu njia. Na kama nishakosea Mungu, anisamehe, anisamehe tu Mungu wangu. Juu hii life penye imenifikisha ni ngumu sana. Enyewe mtaa yetu hii Grogan B ni Korogocho. Hii life hapa kama mtu asipolala na wewe, na si ati ni venye atakupatia pesa mzuri. Pesa mingi ikienda sana 200 ama 100 ama 50, ikienda sana hata atakupatia mbao juu ashakutumia. Na ukileta shida kupiga vita ingine mbaya sana. Na nakwambia enda police station. Ukienda kustaki unaambiwa kuja kesho. Ukienda kesho unaandikisha ripoti. Hakuna kitu ingine utasaidika. Ama ule kijana juu umeenda police station, uko hapo utaandikwa, utaandikwa, hata unaweza dungwa kisu. Unaona sasa inabidi tu nanyamazia vitu zingine.
Unakaa tu nazo kwa roho yako na kwa akili yako juu yenyewe penye maisha imetufikisha. Mi pande yangu na watoto wangu na sister yangu na my mom, mi nasikia tu maisha ni ngumu sana. Maisha tu ni ngumu sana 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 sana. Mi hivi mnaniona, mi ni wa 1988 November, na mi sasa nakaa shosho wa miaka 50. Juu ya shida tu, hata tu mafuta sinaga, na sabuni sina ka kuoga. Saa zingine tu nitumie tu maji at least, but nasikianga tu mwili kuna venye haiko fresh. Ama saa zingine tu nategemea maji ya mvua. Kaa sasa sina pesa ya kununua maji, maji mtungi moja ni shilingi 5. Ndafanya nini? Ndafanya nini? Hata watoto wangu manguo hawana. Kwanza venye nilikuja nikachomekewa, maisha ilikuja ikanichanganyisha. Mi kuna saa zingine mi naendanga natumia, natafuta mtu, namuuliza ama anaweza kuwa na tap tap. Na ananipatia tu ile ama kamoja, nakaa tu mtu niko haire haire, ndio niache kufikiria hizo haire haire. Nikimeza tap tap nasikia tu niko poa, niache kuteseka tu kabisa. Yani hata ni penye tu, but ndaenda nipatie watoto wangu uza nao kule, wakishajiekelea mimi naridhika na kwa haire haire sana. Hizo tap tap nazo zinaonyeshanga mtu mambo zingine si mzuri. Napata saa zingine nimechukua kisu nimeiweka hivi, ama nataka kujidunga, napata tu ile mkono imetetemeka imetetemeka hivi, kisu inaanguka, ama nazunguka na kuanga kama naitrana mimi. Mara ngapi nimepatana na polisi, nawaambia mimi niko na shida, hata mkinishika ndio sikatai mtanipeleka nyumbani. Jela ni nyumbani. Watoto wangu nishai kujadi na polisi wako na penye watoto wangu wanalala. Walishtuka sana, waliniangalia hivi, wakaniachia 100. Na tangu hiyo siku sijai waona tena. Nikashindwa, hao ni polisi wameniona napitia shida kama hiyo, badala waniunganishe, wanishikanisha na serikali, wanisaidie hata kama ni biashara ama venye tu nakaa vizuri, nikuwe napata income yangu kidogo. Sijai waona tena. Sasa unaona hii Kenya ni maisha tu ni kuteseka. Kwanza hapa Grogo, hapa hakuna life, hapa hakuna maisha, hakuna maisha. Na mimi hata Mungu akanifungulia njia tu nipate kazi, pia mimi naweza kumbuka watu wengine kama mimi, ile tu maisha nimepitia. Na ningependa tu sana tu hata mimi watoto wangu tuende shule. Tujaenda shule, wanatamani kwenda shule sana. Nasikia tu vibaya kwa roho yangu. Hao watoto wanateseka, wanateseka ya kutosha. Kwanza kenye inaniuma ni venye tu watu, mimi nakaanga tu peke yangu, sitakangi ma groups za madem ama machali ama wamama. Juu hapo ni kusomana, wamenisoma, wameona niko na shida, sijielewi, unapata mtu ako zake, mimi ndiye analetea stress zangu, ananiletea stress zake, na mimi niko na zangu ndizo mingi. Inabidi sana najitenga, naambia tutoi tucheze kwa barabara, na sitakangi wanikaribie. Juu hiyo kwanza kuniitisha itisha, mum nataka maembe, nataka sijui nini. Napatanga nimempiga kofi ya kichwa, sikutaka na sikupenda na si ati ni juu nawachukia, nawapenda sana. Nawapenda tu sana. No ni shida penye imenifikisha. Na singe mimi hata hiyo mambo ya kulala na wanaume, mimi nimelala na wanaume wengi sana. Nasikia mimi singependa nikae life kama hiyo. Natamani tu nifanye kazi yangu na mikono yangu na miguu yangu hivi. Najihustlia tu. Haki, mi nateseka tu, haki munisaidie tu. Niache kuteseka, niache kudhulumika, na dhulumi, mi bado mi hudhulumiwa na wanaume. Kwanza sana sana unalala na mtu. Kwanza kuna mwingine nimelala na yeye ilikuwa ni Wednesday. Alikuwa mpaka ananinyonga. Ananinyonga. Alafu kuna mwingine pia nilala na yeye akaniekanga hizi alama. Nikimuitisha share yangu. Mi nikabidi tu nisariane na yeye juu ya poverty. Mi nikaambia tu Mungu anipiganie. Sasa hata sasa hivi venye tunaongea hapa, mi sijui Tezi na Tyrese na mommy, sister yangu na mom watakula nini? Unapata mpaka kichwa inachemka. Mi kuna sana umangwa na hapa. Niliambia ni stress. Na umangwa ni hapa naambiwa ni mawazo na daktari. Sasa nashindwa ndafanya nini? Natamani tu nikae maisha mazuri. Mungu anifungulie njia. Hii life ya kighetto tunateseka sana. Kwanza mimi venye mnaniona hivi, mi si mzee vile watu wanafikiria, nakaa shosho wa 90 years. Enyewe tu Mungu anifungulie njia. Juu hata mi kuna sana nafikirianga mimi nikipatana na mwanamke ama mbaba, mi nimshikie kisu kwanza wakati namezanga hizo tap tap, mi mpaka naweza dunga mtu. Nikifika tu pale kauoga kengine kananishika. Sasa hiyo ndio maisha, na nikipatwa na polisi nikiiba, si ataniua niwache watoto wangu na shida na sister yangu na mamangu. Ama nipigwa na mob. Mi napitia tu life hard. Mungu tu anifungulie tu njia. Singetaka kuishi maisha kama hii. Na mimi nishajaribu hadi kwenda kwa chifu wa kwetu.
Hakunisaidia, akaniambia tutaenda, tutaenda. Mi mradi kaenda hivyo, but hii mradi ya NYS ilikuwa inanisaidia at least kidogo, nafanya, nalisha familia yangu, tuko poa. Venye ilikuja ikaisha, tukabaki hivyo. Hakuna, unashindwa utaanza wapi, utamaliza wapi. Hakuna venye tunaweza fanya. Mimi nateseka tu sana, Mungu anifungulie njia. Hiyo ndio tu story yangu mimi niko nayo. Juu nikipeana ingine mimi nasikia tu niko na uchungu kwa roho.